Akikupenda, moja kati ya zawadi atakayokupa ni zawadi ya watu.
If God loves you, one of the things or gifts he will give you is the gift of people.
Na ngoja nikugusie kidogo.
And let me insist you,
Watu Mungu atakaowaleta kwenye maisha yako ambao wameletwa na Mungu watakuwa ni watu ambao watakupenda kweli kutoka ndani ya mioyo yao.
the people that God will bring in your life that have been brought by God will be the people that will love you genuinely from their hearts.
Huu upendo wao huwa hauna mwisho.
Their love is always endless.
Upendo wao huwa hauna sababu.
They don't have a reason to love you
Kwa sababu ni Mungu amewaleta kwenye maisha yako.
because it is God that brought them to your life.
Na ni muhimu sana ujue watu Mungu waliokuletea kwenye maisha wana sifa gani.
And it's very important that you should know people that have been brought by God. What criteria do they have?
Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
The Bible says, because you are valuable in my eyes
na mwenye kuheshimiwa, basi nitatoa watu kwa ajili yako.
and one who is respected, now I will raise people for your life.
Wakati fulani nilikuwa nafundisha somo kwa habari ya roho ya umaskini.
One time I was teaching about the spirit of poverty.
Halafu Bwana akaniambia kuna watu, kuna aina ya umaskini inaitwa umaskini wa kukosa watu. Baraka zote tunazomuomba Mungu ni kweli ziko mbinguni, lakini zikishuka zinapita kwa watu.
All the blessings that we ask, it's true that they're in heaven, but when they come down, they come through people.
Kuna watu wanasema mimi nampendeza tu Mungu, sina shida na watu. Hujaelewa manake, hujajua kilichokuleta hapa duniani ni nini.
You've not understood what has brought you here on earth.
Vyote tunavyomuomba Mungu vingine amevifungamanisha kwa watu.
All the things that we ask God, other things is connected them with people.
Mtu mmoja alikaa kwenye birika miaka 38, si ndio?
One person stayed 38 years in a jug.
Usiku na mchana yuko pale pale, haendi.
Day and night he was still there. He could not move.
Yesu anamkuta yuko pale siku zote.
Jesus finds him there all days.
Anamuuliza, unataka kuwa mzima?
And he said, do you want me to be alive?
Si unakumbuka alichomwambia Yesu?
Do you remember what he told Jesus?
Alimwambia mimi sina mtu wa kunitia birikani.
He said, I do not have a person to take me into the jug.
Ukiona wengine wamefanikiwa kupona,
If you see others have been healed,
Yesu jua mimi nimekaa hapa miaka yote 38 kwa sababu sikuwa na mtu wa kunisaidia.
I've stayed here for 38 years because I didn't have someone to help me.
Hakujua Yesu ndiyo mtu mwenyewe aliyekuja kumuokoa hapo.
He did not know that Jesus is the one that was coming to deliver him.
Mimi sijui ni hali ngapi umekaa mahali pamoja kwa muda gani kwa sababu huna mtu.
I don't know where you have stayed for a long time without people,
Lakini Mungu atatoa watu kwa ajili ya maisha yako
but God will raise people for your life
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
and clans of people up for your life.
Siku moja mtu mmoja akaniambia, mimi nafikiri sihitaji watu.
One day one person told me, I think I don't need people.
Nikamwambia kama unafikiri namna hiyo, nenda porini.
I told him, if you think like that, go to the wilderness.
Kaa porini miaka 5
Stay in the wilderness for 5 years.
ndio utaelewa watu ni wa muhimu kiasi gani.
And you'll understand how people are important.
Nebukadneza alitupwa porini akafanana na nyani.
When Nebuchadnezzar went to the wilderness, he looked like a gorilla.
Kuna watu hawaelewi hata kukutana namna hii, tunaonana onana hapa ni neema. Yani ni kama tunaendelea kufanana.
The people that we meet here, it's grace. We keep on looking like each other.
Kuna mahali Bwana akikutupa,
There's a place where if God puts you,
mahali ambapo hapana watu huko,
the place where there are no people,
utafanana na vitu ambavyo havijategemewa.
you look like things that are not expected.
Watu wasio sahihi wameharibu hatima za watu.
People that are not right have destroyed their destinies.
Fahamu za watu zikaharibika.
People's minds have been destroyed.
Walikuwa wanatembea vizuri na Mungu,
They were walking very well with God.
walikuwa wanamcha Mungu vizuri.
They were fearing God very well.
Adui anawatumia watu wasio sahihi.
Then enemy throws people that are not right.
Anaweza akaja kama mchumba,
They come as a fiancé.
anaweza akaja kama rafiki, saa zingine anaweza akaja hata kama mtumishi,
They come as a friend. They can come as a servant of God.
lakini kwa ukweli si wa Mungu, ni maajenti wa kuzimu, ni mawakala wa giza waliokusudiwa kukutoa mahali Mungu amekukusudia uende, wa kuharibu ufahamu wako, waharibu kesho yako.
But in reality, they are not people that are sent from God. They have been sent to really to destroy your mind and destroy your future.
Alama ya mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako,
A sign that God has sent someone to your life,
nimesema atakuwa na upendo wa kweli.
they'll have genuine love.
Ni sawa na Yonathani pamoja na Daudi.
It's like Jonathan and David.
Maandiko yanasema na Yonathani alimpenda Daudi kama upendo wa mwanamke.
This,
Yaani kuna ile mtu anampenda mtu.
just like the love of a woman. There's a way that one can love a person.
Ukiona mtu amekuacha njiani, huwa nawaambiaga hamna mtu anageukaga kuwa adui.
If you see someone has left you on the way,
Alikuwa adui tangu mwanzo, sema hukumjua mapema.
I always tell people, no one changes to be an enemy.
He or she was an enemy from the
Yeye tayari alikuwa adui yako.
Kuanzia mwanzo.
You could never be sensitive enough to realize this is an enemy.
Haukuwa tu makini kuweza kujua kwamba huyu ni adui.
Maana maadui mara nyingi wakija wanakujaga na upendo uliopitiliza.
Because when enemies come, they come with over love to you.
Yaani anaweza kupa tenda ya biashara ukasema huyu ni mwanaume.
They can give you a business tender.
Sasa tunatoboa.
Now we are going to succeed.
Kumbe ndo unatobolewa.
That's the time when you fail.
Anaweza kaja ndani ya kanisa namna hii ukasema ni mshirika wa maana.
They can come to this church and you'll see this is an important member.
Hakuna mtu anageukaga kuwa adui.
No one turns out to be your enemy.
Watu wa Mungu, watu wanakuwa maadui tangu siku ya kwanza, from the beginning.
People of God, people are enemies kutoka mwanzo.
Na ndio maana Mungu akupe neema ya kuwajua watu tangu unapokutana nao.
That's why God should give you grace to discern people from the first day.
Tangu unapokutana nao. Hata kama wakikuonyesha wanakujali kiasi gani, kuna saa huku ndani unasikia kengele inasema hapana.
Even if they show that you hear a ring, a bell, they bring you a gift, you say no.
Wanaleta na zawadi nyumbani kwako inasema hapana. Wanafanya na hivi.
They do this.
Kibinadamu ukiwaangalia hawana shida, lakini moyo unakataa.
And
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimjua Yuda tangu siku ya kwanza.
because Jesus knew Judas from the first day.
Mwambie jirani yako, wale waliofikiri waligeuka maadui hawakuwa maadui, walikuwa maadui tangu mwanzo.
Tell your neighbor, those that you think were your enemies, they did not turn to be your enemies. They were enemies from the first day.
Hakuna mtu mwenye upendo wa kweli wa Mungu. Nataka nikwambie apostle, hata kama shetani akimshambulia mtu mwenye upendo wa kweli, mimi naamini, nimesoma Biblia na Roho Mtakatifu siku moja akaniambia,
I want to tell you, Apostle, even if Satan, I've read the Bible and Holy Spirit told me, love has power more than death.
upendo una nguvu kuliko mauti. Akupendaye kweli hakuachi.
Someone who loves you truly cannot leave you.
Akupendaye, upendo wa kweli wa Mungu ni mbegu ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu.
Love, a genuine life from God, is planted in someone's heart.
Saa zingine anaweza adui hata akamtoa ndani ya kanisa mwaka, lakini utamshangaa yule mtu kwa sababu ya lile pendo la kweli, Mungu atamrudisha tena kwa sababu ya pendo la kweli.
Because of the true love, God will return this person to church.
Hello, nasikia Roho Mtakatifu ananikumbusha jambo hapa.
The Holy Spirit is reminding me of something.
Siku moja Bwana aliniambia hivi, silaha kuu ya kushinda ufalme wa giza ni upendo.
One day the Lord told me, the best weapon to overcome,
Silaha kuu
the main weapon
ya kushinda ufalme wa giza ni upendo.
to overcome the kingdom of darkness is love.
Kwa tafsiri nyingine, hakuna mtu mwenye upendo wa kweli ambaye shetani anaweza kufanikiwa kumharibu.
In other meaning, no one with true love of God that Satan will be able to destroy.
Hayupo.
There's not there.
Ukiona shetani ameshambulia mahali,
If you see Satan has fought somewhere,
jua ya kwamba ameshindana na kitu kinachoitwa upendo.
he's fought with something that's called love.
Huyu mtu anayeletwa na Mungu husimama na wewe katika hali zote.
This person that's brought by God will stand with you in all actions.
Hata kama unapita kwenye majaribu, huyu mtu hawezi kukuacha.
Even if you're passing through troubles, this person will not leave you.
Anakuombea.
They'll pray for you.
Yuko tayari kupita na wewe.
They are ready to pass with you.
Yuko tayari kusimama na wewe.
They are ready to stand with you.
Hata kama wengine wanakuchafua, yeye anachukua lile jambo analibeba katika maombi, maana ameletwa na Mungu.
Even if other people are dirtying you, he will take that thing and pray for it because it's been brought by God.
Atapita na wewe. Ni kwenye mafuriko utapita naye, ni kwenye shida utapita naye, maana ni Bwana amemleta.
If it's in storm, it's in problems, they'll pass with you because it is the Lord that has brought him.
Kama umewahi kuwa karibu na mtu, nikukumbushe tu, tuko karibu na watu sio tu kwa ajili ya nyakati za furaha.
If you've never been close to someone, let me remind you, we are close to people, not because of the hopeful times.
Kwa asilimia kubwa uko karibu na watu kwa ajili ya nyakati za mapito yao.
In high percentage, you are close with people during their troubled times.
Hawajanisikia nilichosema watu wa Arusha.
They've not heard me.
Mmenisikia nilichosema?
Have you heard me?
Haupo karibu na watu kwa sababu ya furaha walizonazo.
You're not close with people because of the happiness that they have.
Mungu amekuinseti karibu na watu kwa ajili ya nyakati watakazopita.
God has brought you to these people during the times that they'll pass through.
Sasa ubaya ni kwamba watu wanapoanza kupita nyakati ngumu, wengine wanakimbia wanasema, haukuelewa kwa nini upo karibu na watu.
When they try to pass the hard times, you did not understand why you're close to those people.
Angalia mitume 12.
See the 12 disciples.
Hawakujua Mungu aliwaweka kwa, you know, apostle.
Unajua apostle,
One among of the day Jesus Christ was disappointed and feel bleeding in the heart.
kati ya siku ambazo Yesu alihuzunika na kuwa na kubleed ndani yake
It is when the apostle left him
ni siku ambazo mitume walimwacha na wakakimbia wakati wa msalaba.
and ran. The time of the cross. Walikuwa Mitume Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni.
The disciples were told to pray in order not to enter into temptations, and they took it as an ordinary thing.
Wao wakawa wanachukulia ni kitu cha kawaida. Shetani alipojifunua katikati yao, akahakikisha wote wamekimbia.
When Satan was revealed among them, he made sure all of them ran.
Na moja ya alama ya kwamba upo kwenye mavamizi makali ya nguvu za giza ni mahali watu wanapokuacha ovyo.
And one of the times that you should know you have a fight from the kingdom of darkness is when people leave you.
Si kila mtu uliyekutana naye kwenye maisha yako utamaliza naye safari.
Not everyone that you meet.
Lakini ukishaona watu wanakuacha ovyo,
If you see people are leaving you,
jua ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kiwanda cha vita.
in the spiritual world, there is an industry of battles.
Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni.
Jesus told them, pray in order not to enter into temptations.
Waliomba? Hapana. Vita ilipotokea kila mmoja akapita njia yake.
Did they pray or not? Everyone went their own ways.
Na watumishi huwa tunafika hicho kiwango.
And servants of God, we always reach that time.
That peak, that's where now God circumcised someone's heart.
Hapo ndipo Mungu anatahiri moyo wa mtu.
Hawa watu walikwambia tuko pamoja, waangalie tu.
If these people tell you that you are together, just look at them.
At the peak of the ministry of Jesus Christ, all of his apostles left him and he remained alone.
Katika kiwango cha juu cha huduma ya Yesu, mitume wote walimwacha na akabaki mwenyewe.
Mungu akikuletea mtu sahihi kwenye maisha yako,
If God brings you a right person in your life,
huyu mtu atakuwa na wewe kwenye hali zote.
this person will be with you at all times.
Lakini kama ni adui amemleta, huyu ni mtu anakaa na wewe, lakini kwenye nyakati fulani utashangaa yeye ndo anageuka anakuwa adui. Ni kama alikuwa anangoja hizo nyakati zifike.
It's like this person was waiting for these times to reach with them in one table.
Hawa ni sawa na wale marafiki wa Ayubu.
They are those like the friends of Job.
Walikuwa ni marafiki wa Ayubu.
They were friends of Job.
Wewe kuwa rafiki wa mwenye haki kama na wewe sio mwenye haki.
You cannot be a friend of the righteous person if you're not righteous.
Ayubu alikuwa ni mtu mchaji na mtaua wa Mungu.
He feared God. Job feared God.
Anamcha Mungu asubuhi, mchana, jioni.
He feared God day and night.
Anatoa na sadaka juu ya watoto wake.
He gave sacrifices for his children.
Na marafiki zake walikuwa wacha Mungu na wao.
And his friends were also fearing God.
Saa Ayubu anapitishwa kwenye majaribu.
The day that Job was taken into temptations, he was
Anapita kwenye shida ambazo Mungu alikuwa anaupima moyo wake.
passing through troubles that God was testing his heart.
Wale wale marafiki wakanyanyuka.
Those friends were rising again.
Wakaanza kusema, bila shaka Ayubu amemtenda Mungu dhambi.
And they said, without doubt, Job has done a sin.
Ayubu ameoza, anaambiwa marafiki zako wamekuja, anafikiri ndio wanakuja kumtia moyo.
When Job was sick, he thought his friends came to give him hope.
Anashangaa wanakuja wameshika na Biblia kubwa.
They came and carried big Bibles.
Wanaambia tumekuja kutembelea apostle,
They said, we came to visit you, Apostle.
tuna neno na wewe.
We have a word with you.
Tulipokuwa kwenye maombi, Roho wa Bwana akatuambia.
When we were in prayers, the Spirit of the Lord told us, when we were talking to God, we
Tulipokuwa tunamlingana Bwana, tukagundua ya kwamba haiwezekani wewe kupitia mambo haya.
figured out there's no way you can pass through this
Ni mpaka tumegundua umemtenda Mungu dhambi mahali.
until we have figured that you've done a sin somewhere.
Ayubu moyo wake ukatoka damu zaidi. Maana tumaini la mwisho lilokuwa la faraja ni hawa wanaoitwa rafiki zake.
Job's heart started bleeding because the last hope that he had is those people that were called his friends.
Ayubu akaanza kushindana na rafiki zake.
Job started competing with his friends.
Chapter sio zaidi ya 4 anashindana nao.
More than 4 chapters he was fighting.
Wanafungua maandiko na yeye anafungua maandiko.
They opened scriptures and he was opening scriptures.
Wanaongea na yeye anaongea.
They were talking and he was talking.
Mwisho akamwambia wewe baki hapo utajua mwenyewe.
And at the end, they told him, remain there.
Lakini ujumbe wa Bwana tumekuletea, aonywaye mara nyingi
The one who's rebuked many times
akashupaza shingo yake itavunjika wala haitaona dawa.
and raised up their neck will fall and will not have medicine.
Wakaondoka huku wanamwambia mke wake, tubu kwa ajili ya mume wako.
And they left and said, repent for your husband.
Mungu sio namna hiyo.
God is not like that.
Ingia siku 3 kavu, omba rehema.
Enter into 3, fast into 3 days.
Yule mama naye akamfuata Ayubu akamwambia, mjomba,
That woman also went to his husband.
kufuru Mungu ufe.
Just die.
Maana ulipofika hakuna namna ya kupona.
Because at this point, there's no way you're going to be healed.
Umekutana na maumivu ya kuachwa na watu uliowaamini.
Have you ever encountered pain that people that left you?
Huku Arusha hamna, yanatokea kule Dar es Salaam tu na Singida.
In Arusha, it doesn't happen.
Umekutana na maumivu ya watu ambao uliwategemea wangesimama na wewe, ghafla wanainuka wanakusema vibaya.
They raise up against you.
Ayubu moyo wake uliumia.
Job's heart was pained.
Wale majamaa wakaondoka.
Those friends left.
Ayubu akaendelea kumtafuta Bwana.
And Job kept on searching for God.
Na wale nao wanaendelea na maombi.
And those guys kept on praying.
Siku moja majamaa wakiwa kwenye maombi, Bwana akawatokea.
And one time when they were in prayers, God appeared to them.
Akawaambia, mimi siwasikii maombi yenu.
And he said, I cannot hear your prayers.
Mtachukua sadaka, mtamwendea mtumishi wangu Ayubu.
You have to take an offering. And you have to go to my servant Job.
Yeye ndiye atakayelifungua anga lenu la maombi tena.
He's the one that will open your prayer heaven again.
Nataka nikuombee katika jina la Yesu aliye hai.
I want to pray you in the name of Jesus.
Bwana akashindane na wanaoshindana na wewe.
May God compete with the people that are Compete with you.
Bwana akapigane na wanaopigana na wewe.
May God fight with the people that are fighting you.
Sema amina kama unategemea hayo.
Say amen if you're expecting this.
Bwana akawaambia, ni kweli mpo kwenye mifungo, mpo kwenye maombi, lakini sitawasikia mpaka muende kwa mtumishi wangu Ayubu, naye ndiye atakayewaombea.
God told them, it's true you're fasting, you are in prayers, but I will not hear you until you go to my servant Job, and he's the one who will pray for you.
Kuna viumbe sio vya kuvisema.
There are other men that you cannot talk bad about them.
Kitabu cha Isaya anasema kila ulimi utakaoinuka juu yako utauhukumu kuwa mkosa.
In the book of Isaiah it says, every tongue that will raise up against you, it will be a wrong person.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Every weapon that will be raised against you will not be successful.
Hajaishia hapo.
It did not end there.
Anasema huu ndio urithi wa watumishi wangu na haki yao itokaye kwangu, asema Bwana wa majeshi.
He said, this is the inheritance of my people. Their right that comes from me, says the Lord of hosts.
Herabashanta rabasaka yanda rabasaka. Anasema huo ndio urithi tumerithishwa, kutokusemwa ovyo.
He says, this is the inheritance. We've been inherited to not be said bad things.
Kuna watu ukiwaongea unanajisi hatima yako.
There are people that if you talk about them, you are defiling your destiny.
Kuna watu ukiwasema vibaya unaharibu kesho yako.
There are people that if you talk bad about them, you are destroying your tomorrow.
Kuna watu ukinyanyuka kinyume nao unanyanyuka kinyume na kesho yako.
There are people, if you raise up against them, you are raising against your own destiny tomorrow.
Anasema huo ndio urithi wa watumishi wangu.
He says that is the inheritance of my servants.
Si urithi wa kila Mkristo.
Not for every Christian.
Anasema ni urithi wa watumishi wangu na haki yao itokaye kwangu, asema Bwana wa majeshi ya Israeli.
It's for the inheritance of the servants of God. And their right that comes from me, says the Lord of hosts of Israelites.
Mashando robosika yanda rabaka. Kuna watu ukiwasema vibaya umeharibu maisha yako.
There are people that if you talk bad about them, you've destroyed your destiny.
Si mnakumbuka siku ya kwanza niliwaambia mbinguni kuna mahakama.
Remember the first day I told you, in heaven there is a court.
Moja ya kesi hatari mbinguni,
One of the dangerous cases in heaven.
kama ambavyo unajua hapa duniani moja ya kesi hatari ni ubakaji, si unaelewa?
Just like here, rape is the dangerous one.
Unatupwa gerezani maisha,
You're being put in prison forever.
ama uuaji unatupwa gerezani maisha.
Or death, you'll be put in heaven forever.
Moja ya kesi hatari mbinguni ni kesi ya kuwasema masihi wa Bwana.
One of the dangerous cases in heaven is to talk bad about the messiahs of God.
Anasema hii ni haki yao.
He says this is their right.
Hawaombi ili niwatetee.
They are not asking so I can defend them.
Nimewarithisha,
I have inherited it to them.
ni haki yao.
It is their right.
Haijatoka kwenye kujitetea wao.
It has not come from them defending themselves.
Anasema itokayo kwangu mimi mwenyewe.
It comes from me.
Wewe kama unanifuatilia ni mtumishi wa Mungu, unanifuatilia mahali popote, na yako maneno yameinuka kinyume na wewe, yako mashutuma yameinuka kinyume na wewe, nyamaza kimya.
If you're following me and you're a servant of God, everywhere where you're following me, and there are things that have been raising against you. There are things that have been raising against you. Keep quiet, because the Lord will defend you.
Bwana atakutetea, atakupigania, nawe utanyamaza kimya.
He will fight for you, and you will keep quiet.
Niliposoma ili andiko nikapata ujasiri.
When I read this scripture, I became strong.
Nikasema haijalishi watasema mangapi, haijalishi watazungumza mangapi.
And I said, it doesn't matter what they will say, how many things they will say.
Oh, nadhani kukumbusha wewe mtumishi wa Bwana ulioko hapa.
Oh, I want to remind you, if you're a servant of God here, it doesn't matter how many things they will say, how many things they will curse, how many things they're saying.
Haijalishi wanasema mangapi, wanalaani mangapi, wanatamka mangapi. Una mambo mawili, una urithi uliopewa, na si tu urithi uliopewa, una haki itokayo kwa Bwana ya kwamba kila ulimi utakaoinuka juu yako na kila maneno atakayoyasema hayatafanikiwa.
You have two things. You have the inheritance that you've been given, and not just the inheritance you've been given, and the right that you've been given, that every tongue that raises against you, and every words that have been said to you, will not be successful.
Kama unaamini sema amina.
If you believe, say amen.
Ah. Eh. Ah.